The whole creation, even when the Bible says in Jeremiah chapter 22 from verse 29 that O earth, O earth, like this man, O land, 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 hear the word of the Lord. This is what the Lord says. Record this man as if. So he is not childless, but record him as childless, as if childless. A man who not prosper in his, this is the earth, inaambiwa. A man who not prosper in his lifetime. For none of his offspring will prosper. None will sit on the throne of David or rule anymore in Judah. Praise the name of the living God. This is the earth. There are people who speak to the earth, they speak to the sun, they speak to the moon, they speak to the elements so that they can fight against you. Because I told you that the whole creation, kama Yesu alinenea mti ukakauka, ha? Hakuna kitu katika dunia hii ambacho hakina masikio ya kusikia. Kila kitu kinasikia. So when the Bible says, "Oh earth, oh earth, right," that means the earth will make sure you not prosper. And none of your children will ever rise. Because the earth is being programmed with the words of men to reject you, to fight against you. The Bible says in the book of Joshua, chapter 10 and verse 12, that when Joshua was fighting, the Bible says, on the day the Lord gave the Amorites over to Israel, Joshua said to the Lord in the presence of Israel, "O sun, stand still over Gibeon. O moon, over the valley of Aijalon." Why? Verse 13, the Bible says, so the sun stood still and the moon stopped till the nation avenged itself on its enemies. As it is written in the book of Jashar, the sun stopped in the middle of the sky and delayed going down about half a full day. Jua limenenewa na linasema tunataka hawa maadui waangamizwe. Tumesikia neno la mtumishi wa Mungu Joshua. That is why there are people who can try to manipulate the sun, the moons, the stars, the earth, to program them to fight God's people. That is why there are people in the demonic world who can produce rain. How do they produce rain? How do they produce thunder? Praise the name of the living God. Hallelujah. There are people who know how to manipulate the elements. Don't take it for granted. Ati kwa sababu ni God's creation. Hapana, shetani anajua that this creation, the highest heavens belongs to man, but the highest heavens belong to God, but the earth he has given to man to rule, to control. And there are people who use demonic powers to manipulate the creation. And they can manipulate the creation to work against God's people. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Joshua aliambiwa, jua, hii vita lazima tushindane, lazima usimame. Biblia inasema ya kwamba the sun stopped in the middle of the sky and delayed going down for a full day. I don't know kama ndio tulikuwa tunafundishwa shule, kulikuwa na ilikuwa 365 and a quarter days. Kuna wakati tulikuwa tunaambiwa kuna siku inakuwa kwa mwaka na ha? Jina Bwana ipewe sifa. Jua ilisimama. Na unajua jua ikisimama pia lazima mwezi usimame. Kila kitu. Ha? Na zote zilikuwa zinapatia nani backing? Joshua. Na alitumia nini? Yule yule tu aliprogram Jericho. Na ikawa na mapooza, na ikawa na kifo. Akanenea jua isimame na mwezi usimame mpaka aweze kujipigania kwa maadui wake, na ikafanyika hivyo. Kwani jua iko na masikio? Ndio. Sasa niambie mtu ambaye ako na wicked priesthood aambie jua, piga wafanyibiashara wote wanaosema Yesu ni Bwana. Kama hakuna watu wanaojua kufuta yale maneno ambayo yameandikwa kwa jua, Sauti ambazo ziko kwa mwezi na nyota na ziko kwa ardhi imenenewa ya kwamba isikukubali. Praise the name of the living God. Kuna mtu kila mahali ananunua shamba, hiyo shamba inakuwa na shida na hajui vile anajipata kwa hiyo shida. Unaendaga tu kununua kaploti mahali kako na shida. There are places unaweza kuta owning land is a challenge. Praise the name of the living God. Hallelujah. Until you know how to take possession of the land. Praise the name of the living God. Is it not your Bible that the land vomited its inhabitants? Ya kwamba ardhi inaweza kutapika watu, ha? Iwakatae na iseme hapa hamutakuwa na urithi. Praise the name of the living God. Na unakaa hapa tu Nakuru ukisema na nitajenga nyumba, na ardhi naye imeambiwa asiwahi kujenga nyumba. Imekuwa programmed kinyume na watu wa Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. Words can program your destiny. They can program a city. They can program a nation. A nation can be programmed by the words that have been spoken, especially by those who are in authority. Praise the name of the living God. They can program a nation. They can program a city. Kuna maeneo unaenda unasikia kwamba chief wa eneo hili alisema. Praise the name of the living God. Hallelujah. Na jambo lile lina program eneo lile lote. Na kile ambacho kilisemwa inafanyika hivyo hivyo as long as you are in that territory. There are words, praise the name of the living God, that are programming that territory. Na hata wenyeji unasikia wakisema hapa ni ngumu kufanya jambo fulani, hapa kujenga nyumba ya mawe ni ngumu. Praise the name of the living God. Now sometimes ukienda against, kama hujaweza kuexercise spiritual authority, ukienda against some of these program, you can die because they are spiritual. And I say the physical is just a baby of the spirit realm. Everything begins in the spirit realm to manifest in the physical. Praise the name of the living God. Oh my God, maneno yote yameandikika kinyume na maisha yetu. Praise the name of the living God. The Bible says when Jesus was nailed on the cross of Calvary, he took away the written cord that stood against us. In the mighty name of Jesus, I invoke the blood of Jesus, and I want to declare that everything that is standing against my destiny and against my life, in the mighty name of Jesus, was taken away on the cross of Calvary by the blood of Jesus. Yes, my God, it doesn't matter who spoke. Maybe it was my forefathers, my grandmother, my grandfather, in the mighty name of Jesus, my great-grandfather, whoever spoke my father and programmed the destiny of our family to live in oppression, to live in poverty, in the mighty name of Jesus. Those who are incited by the devil and they raised altars and they programmed our family, in the mighty name of Jesus. Every programming, even over my name, in the mighty name of Jesus, programming over everybody who is named after my grandfather, in the mighty name of Jesus, I want to declare that that programming does not have any power over my life, in the mighty name of Jesus. Every evil programming, I refute it in the mighty name of Jesus. Reka baganda bashanda, reka baganda rima, reka maganda. I am able to function in the realms of the spirit because I am a spiritual powerhouse. I am a holy priesthood in the mighty name of Jesus. I have the power, I have the authority to function in the spirit realm, in the mighty name of Jesus. And I challenge all the words that have been working against my life, challenging my destiny, in the mighty name of Jesus. Those who spoke out of jealousy, out of anger, in the mighty name of Jesus, and they released words against my life. Tonight, oh God, I bring repentance because of any legality of those Words in my life, in my family, in the name of Jesus. And I want to pray, oh God, that tonight you are going to set me free. Rekamaganda bashanda. Biblia inasema ya kwamba laana ambayo haina sababu haiwezi kutua. That is in Proverbs 20, 26 verse 6. Give us that Proverbs. That a curse without a cause. Laana ambayo haina sababu. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba kuna laana ambazo ziko na sababu, na hizo laana ziko na uwezo wa kufuata maisha ya mtu. 26:2 of Proverbs. The Bible says, like a fluttering sparrow or a darting swallow, an undeserved curse does not last. Praise the name of the living God. Can you give us the Message Bible? Kumaanisha ni kwambia kwamba the spirit realm is very legalistic. Ulimwengu wa kiroho unatumia sheria sana. You have as little to fear from an undeserved curse or from the dart of a lane or the soup of a swallow. So undeserved curse. Praise the name of the living God. So ni kusema ya kwamba the spirit realm is very legalistic. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba ulimwengu wa kiroho unaweza kutumia legalities fulani kuachilia maneno fulani. Tuseme umemkasirisha mzazi wako, ama hata sio mzazi. Tuseme umepita mahali kwa barabara na mtu aseme, ah, huyo analinga na gari, kwenda na hiyo gari hata uanguke huko. Hiyo maneno haina nguvu kubwa kama mtu ambaye umepita kwa barabara umemumwagilia maji, especially almost intentionally, umewacha umemfunika na maji chafu. Huyo mtu katika uchungu akinena maneno hayo, maneno yako na nguvu, kwa sababu kuna jambo ambalo amefanyiwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mwanaume akisimama aseme mwanamke, wewe hautawahi kuolewa na hakuna kitu umefanyia huyo mwanaume, hayo maneno yanaweza kosa kuwa na nguvu. Lakini kama huu mwanaume mpaka ile nguo umevaa dakika hiyo mpaka ya ndani ni yeye amenunua, akinena maneno, praise the name of the living God, hata akisema hautawahi zaa, hiyo maneno iko na nguvu mpaka ile, kwa sababu wacha nguo, mpaka ile chakula iko kwa tumbo ni yeye amenunua. Sasa ako na legal ground. Bwana asifiwe sana. Haleluya. So lazima tuangalie maneno yale yanayonenwa na yanakuwa na legality. Kuna hasira, umekasirisha mzazi, your boss ako na authority. Ukimuibia ama ufanye jambo baya na akwambie wewe enda, hata hutawahi pata kazi, maneno hayo yanaweza kukufuata kwa sababu already kuna kitu umemfanyia. And I say the spirit realm is legalistic, inatafuta mwanya, inafuata sheria. Na kwa hivyo maneno kama hayo yakinenwa, mtu akikutana tu na wewe uko kwa njia aanze kulaani, hana nguvu kama mtu ambaye ako na mlango, ako na mwanya fulani katika maisha yako. Hata amani, umechukua msichana wa mwenyewe, umemdunga mimba, mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, mlichukuana kama hauna kitu, baadaye unamuacha katika uchungu, akisema hiyo mali yako itakwisha, itakwisha. Ako na uwezo wa kumalize, kwa sababu kuna legality katika yale maneno ambayo anayoyanena.
Praise the name of the living God. Hallelujah. Ndiposa Biblia inasema ya kwamba laana ambayo haina sababu. Praise the name of the living God. Kwa hivyo ikiwa na sababu, ikiwa kuna mlango, and that is why ni vizuri kuangalia watu wale walionena kinyume na maisha yako, kama walikuwa na mlango umefungua. Praise the name of the living God. You must be careful. And that is why some words, for you to be able to fight them, they require repentance. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. They will take repentance, kutubu. Yeah? Ili maneno yale yasiangamize maisha yako. Biblia inasema ulimi ni ulimwengu wa uovu, ha? Ambao uko na uwezo wa kuteketeza. James chapter 3 and verse 6. Ulimi ni ulimwengu wa uovu. The tongue is also a fire, a world of evil among the parts of the body. It corrupts the whole person, sets the whole course of his life on fire, and is itself set on fire by hell. Yani kwa mwili wako wote, kile kiungo. No wonder the rich man alikuwa anamwambia Lazarus, si achovye, alikuwa anamwambia Ibrahimu, the rich man, siwacha Lazarus achovye kidole chake katika maji, akuje animwagilie ulimi wangu. The Bible says, and is itself set on fire by hell. Yaani kumaanisha ukienda hell, ulimi ndio utakuwa na sijui kwa nini ulimi unachukua, unasikia uchungu na unaweza funga mdomo unasema, sitachomeka ulimi, lakini ulimi ndio ulikuwa unasikia. Because ulimi ndio hata ungekiri na uweze kutubu. Kwa hivyo inaonekana mambo mengi yanafanyika katika maisha ya watu. The Bible inasema ya kwamba the tongue is also a fire, a world of evil among the parts of the body. Yeah? It corrupts the whole person, sets the whole course of his life on fire. So you can set your life on fire by your tongue. You can burn your business by your tongue. Kwa hivyo lazima ujizuilie. I said the words can be source of your limitation. Biashara unaendelea namna gani? Hii ni bure. Biashara bure haitakusaidia. Oh, naona ulipata kagari. Hapa hakuna gari, ni bure. Gari bure haifikishangi watu wakienda safari. Praise the name of the living God. Hallelujah. Kuna watu kazi yao ni kuteketeza vitu katika maisha yao, kuongea ovyo ovyo. Jina la Bwana lipewe sifa. Na kuna watu wanapenda hivyo. They are incited by the devil. Kila wakati ni kuongea kinyume, ni kuongea kinyume. You build your life of negativity. And words are spirits. Yale maneno unakuta ya kwamba yanafanya kazi kinyume na maisha yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Unaweza kuteketeza jamii yako, unaweza kuteketeza biashara yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Unaweza hata kuteketeza maisha ya watu wengine. Na usisahau ya kwamba maneno unayonena ndiyo maneno ambayo huwa yanakurudia. Psalm 64 from verse 5. Psalm 64 from verse 5 inasema, they encourage each other in evil plans. They talk about hiding their snares. They say, who will see? They plot injustice and say, we have devised a perfect plan. Surely the mind and the heart of man are cunning. But God will shoot them with arrows. Suddenly, they will be struck down. Huh? He will turn their own tongues against them and bring them to ruin. He will turn their own tongues against them and bring them to ruin. All who see them will shake their heads in scorn. Kwa hivyo maneno yale huwa unanenea watu wengine, ndiyo maneno huwa inakurudia. The Bible says he will turn their own tongues. That is why watu wale kazi yao ni kulaani, hawawezi kuinuka, because God will turn their own tongues Against them and bring them to ruin. Psalms 109, pia from verse 17, tumeona ya kwamba ukipenda kulaani laana inakupata. He loved to pronounce a curse. May it come on him. He found no pleasure in blessing. May it be far from him. He swore cursing as his garment. It entered into his body like water, into his bones like oil. Praise the name of the living God. May it be like a cloak wrapped about him, like a belt tied forever around him. Maneno yale unapenda kunenea watu. Nilisema huwezi kuchukua uchafu upake mtu mwingine bila wewe kuchafuka. That is why the Bible says, do not curse, but bless. Because wakati unanena maneno ya kulaani, the Bible says God will also turn those words against you. Kuna mtu mmoja alikuwa a great artist, great ideas, na alikuwa mahali kwa ukuta, alikuwa anachora. Watoto wakakimbia mahali pale, na katika ile hali wakakuja wakamwaga rangi yake. Akasikia vibaya, akawarushia maneno mabaya. Baada ya kuwarushia maneno mabaya, akarudi kuchora. Wakati alirudi kuchora, the creativity, the idea, akashindwa hata nini alikuwa anachora, hangeweza kuchora tena. Bwana asifiwe sana. The same force ya maneno ambayo alikuwa ananena kinyume yalimrudia pia yeye na yakamdhoofisha, hata kama ako gifted, hata kama alikuwa talented, kwa sababu ya nguvu ya maneno aliyonena, maneno yale hangeweza kuendelea kufanya kile ambacho alikuwa anaendelea kufanya. That is the power of negative words. Biblia inasema ulipenda kulaani, laana ikakupata, ikawa kama mafuta katika nguo zako, ikawa kama mshipi kiunoni mwako. Jina la Bwana lipewe sifa. Wapendwa, haijalishi watu wamekufanyia nini, ukielewa ulimwengu wa kiroho vile unavyofanya kazi, hautaombea watu vibaya, hautasema hataendelea, hatainuka, hiyo biashara yake ikwishe, because the same force ya hiyo maneno unaongea, hata wewe mwenyewe itakupiga. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Lazima tupende kuongea maneno ambayo ni positive. Praise the name of the living God. Finally, Numbers chapter 6 from verse 22. Tunaona ya kwamba Mungu, the Lord said to Moses, akamwambia nini? Tell Aaron and his sons, hawa ndio makuhani, this is how you are to bless the Israelites. Say to them, the Lord bless you and keep you. The Lord make his face shine upon you and be gracious to you. The Lord turn his face toward you and give you peace. So they will put my name on the Israelites and I will bless them. Angalia, huyu ni Mungu. Mungu ambaye ako na uwezo wa kubariki. Lakini akamwambia Musa, nataka kubariki watu wangu, lakini mimi hutumia maneno yanayonenwa juu ya watu wangu. Na kwa sababu nyumba ya Aaron ndiyo nyumba ya makuhani, mwambie Aaron na wanawe wawe wanasimama na wananena juu ya wana wa Israeli ya kwamba Bwana awabariki na awaonyeshe uso wake. Praise the name of the living God. Hallelujah. Na Mungu akamwambia, hivi ndivyo ningetaka wawanenee baraka, waweke jina langu juu yao, na mimi nitatumia hayo maneno kuwabariki. Praise the name of the living God. Hallelujah. Huyu ni Mungu. Kwa nini hangeenda direct aseme nitawabariki tu, sihitaji mtu yeyote? Bwana asifiwe sana. Ni kwa sababu ulimwengu huu, the DNA ya ulimwengu huu ni DNA ya maneno. Maneno ndiyo huwa yanawachilia baraka, na pia maneno ndiyo huwa yanaachilia laana. Yaani kumaanisha ulimwengu huwa programmed na maneno. Na kazi moja kubwa ya kuinulia Mungu madhabahu, kama hujawahi kujua, it is to program territories. Praise the name of the living God. Programming territories. There are territories Kama wakati Philip alienda Samaria, ule mchawi alikuwa anaitwa Simon, alikuwa ameprogram hiyo territory, alikuwa ametisha watu, anajulikana yeye ni nguvu kubwa. Na ukienda hiyo territory ambayo imekuwa dominated na uchawi, utakuta watu ni masikini, utakuta kuna mambo yanafanyika because an altar programs a territory by the words that are spoken from that altar. So wakati tumeinua madhabahu katika mji huu na tunanena baraka, tunanena ushindi, kuna mambo yatawezekana. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. I told you there is one of our ministers lady alikuwa anatembea estate ya kwao, akaona hiyo nyumba imesimama, ingine imesimama, ingine imesimama. Mungu akamwambia, sio mapenzi yangu hizo nyumba zote zilikuwa zinajengwa. And it is a pattern that was in that estate. Akaomba siku 3, akazunguka, akafungua nyumba, na ni nyumba ni mawe. Akasema hizi nyumba nazifungua zijengwe, hii nyumba ijengwe, hii nyumba ijengwe. After 2 weeks kuja, akaona nyumba hiyo inajengwa, hiyo ingine inajengwa. Hiyo ni kumaanisha nini? Words can program a territory. Bwana asifiwe sana. Siku moja nilikuwa ninaenda Eldoret, tulikuwa tuna driver, nikakutana na watu wawili hapa tu Central Police Station, ha? Wamebeba vaa manguo ya makuhani na wako miguu tupu, wametoka kutembea katika mji town, wanaizunguka wakifanya nini? Wakiprogram. Bwana asifiwe sana. Wakiinenea maneno. Because the sons of this world, some of them they are very wise. Wengine utakuta wanatembea mpaka uchi. Ha? Wengine utakuta wanainua makafara, dhabihu, ndio wanene. So wakati unaona tuko hapa, tunakesha, tunafunga, tunaomba, we consecrate ourselves to God. Mungu anatupatia nguvu ya kuprogram muji. Jina la Bwana ipewe sifa. I remember one time tulikuwa pale Grey House because tulikuwa tunafanya conference ya prayer and fasting, na baada ya kufanya ile conference ya prayer and fasting, tukazunguka the city kuifungulisha. The following week Kanjo ikaingia hapo kwa soko ikabomoa. And some of the places zilibomolewa, zilitolewa vitu fani. Ha? Wengine walikuwa wameweka chura, huwa inaletewa uji. Ha? Vitu fani zikatolewa. Wakati kulibomolewa, nikaambiwa hiyo ni maombi ambayo mliomba ndio imefanya kubomolewe, kwa sababu kuna watu wameweka miungu na vinyago katika hiyo soko, lazima ingebomolewa. Praise the name of the living God. Hallelujah. Wapendwa, an altar inafaa kuprogram the territory. Praise the name of the living God. Hallelujah. Na kukataa maneno yote yanayowachiliwa kinyume katika jina la Yesu. Wale wanaonenea mchanga wetu tunakataa. Wale wananenea anga yetu kinyume tunakataa katika jina la Yesu Kristo. Lazima tuweze kuwa na uwezo wa kuinuka and to program for ourselves. Can you rise up on your feet now in the mighty name of Jesus? Ningependa nikuongoze kwa maneno, kwa maombi katika jina la Yesu Kristo. Ombi la kwanza ambao tutakalolifanya, tutafanya ombi la toba. Tutatubu kwanza maneno sisi wenyewe tumejinenea. Biblia inasema umenaswa kwa maneno yako. Wapendwa, I know sometimes life can be very hard and sometimes life may seem very unfair to some people. But no matter what you are going through, avoid speaking negative words to yourself. The Bible says, let the poor say they are rich, because you program your destiny by what you speak. Let the sick say. Huh? Mtu yote ambaye akigonjeka kidogo anasemanga ningekuwa nitakufa, nitakufa. Utakufa tu. Utauawa hata na ugonjwa ambao haingekuua. Mtu yote ambaye anasemanga mimi ni masikini, niko na shida. The more you confess negative, the more you release negative energy to keep you down. Bwana asifiwe sana. Hata kama wewe ni dada na umepiga 45, wacha kusema mimi mambo ya kuolewa nimesahau. Bado kuna wadugu hawajaoa.
Bwana apewe sifa. Haleluya. Wacha kujifunga na maneno ati kwa sababu umekuwa discouraged unaanza kuongea maneno kinyume kwa biashara. Umenaswa, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Anyone who desires to function in the spirit lazima aondoe maneno ya bure na ajue maneno yako na nguvu. So tutatubu kwa sababu ya maneno tulijinenea kinyume before we renounce those words. Tutatubu pia kwa maneno ambayo tuliongea kinyume na watu wengine. There is sometimes forces of jealousy. Na jealousy ni kitu common sana kwa mwanadamu. Mimi nisema kuna wakati Mungu alinizungumzia nijiombee juu ya jealousy. It's very common kuona wivu juu ya mtu na kusema hataendelea, hatabarikiwa, anajifanya hakuna mahali anaenda. These are words spoken even by believers. But we have seen the same force ya maneno huwa unaongea, hiyo force huwa inarudi kwako. Na shetani anaweza taka uongee maneno ya kulaani ndio ufungue mlango aweze kukupiga. So ningetaka maneno yote umenena kinyume na watu, umejinenea kinyume, tubu. Umenenea watu wengine kinyume, tubu. Praise the name of the living God. Na baadaye umwambie Bwana, nisamehe kwa maneno ambayo pia mimi nimenenewa na yalikuwa na sababu. Nilikula vitu ya mtu akasema sitaolewa. Ha? Nilikataa na pesa ya mtu ama nilishindwa kulipa deni akanena maneno. You know, life sometimes can come with a lot of challenges. Na ukute ya kwamba umejikuta katika hali ambayo umenenewa na pia wewe umehusika kufungua mlango. Ni vizuri mwambie Bwana, ninatubu. I told you the spirit realm is legalistic. Do not give the devil a foothold. The Bible says in Ephesians chapter 4 verse 27. Usipatie ibilisi mlango, legality. Anaitwa the accuser. Kazi yake ni kupeleka accusation in the court of heaven. Anasema huyu alisema, na kwa sababu alisema, praise the name of the living God. Hallelujah. The Bible says Jesus is a priest of our confession. He is a high priest of our confession. Yaani kumaanisha Yesu huwa anatuwakilisha kulingana na vile tunasema. That is why the Bible says they overcame him by the blood of Jesus and by the word of their testimony. Because Jesus is a high priest of your confession. Hata Yesu anapokuombea huwa anakuombea kwa sababu unasema nimeokoka, nimekubali damu, nimekubali kazi ya msalaba. Naye Yesu anasema nilipokufa, nilikufa nikavunja laana, magonjwa yaondoke. So anakuombea sawasawa na ushuhuda wako. Kwa hivyo the Bible says because we believe so we speak. Praise the name of the living God. Na kwa sababu tunaamini kile amefanya, basi tunaongea, na tukiongea tunakubaliana na yeye. We speak the very words of God. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba Yesu anakuwakilisha sawasawa na kukiri kwako na maneno unayoyaongea.